Mpaka Mwanza hiyo.
Mwanza hiyo.
Na tulipofika Simba nao wakaja nao kule kule Mwanza. Wakati huo ilikuwa hamna mambo ya home and away, ilikuwa ni
Mechi moja.
mnakwenda kwenye kikundi. Kwa hiyo Simba akanapitia upande huu na Simba mpaka tukutana finali Nyamagana mwaka 74. Na mechi hiyo Simba alitangulia siku kufunga goli 1-0, kasoro si dakika 12, kasoro dakika 5 si mpira uishe, tukasawazisha. Akasawazisha marehemu Gibson Sembuli. Aliposawazisha ikawa 1-1. Kwa hiyo ikabidi extra time.
Time.
Extra time ndio mimi nikaongeza goli la pili. Na ndio ilivyokuwa mwaka 74 hiyo.
Ukaondoka na ushindi.
Ushindi wa klabu bingwa. Ikawa marudiano tena tukutane Unguja. Sasa wakati huo ndio imeanza mashindano ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Tukacheza Unguja, klabu bingwa Afrika Mashariki, tukafunga 2-2 nafikiri. 2-2.
Sawa, tuzungumzie pia hapo kwenye kukutana kwenu kwenye hiyo michezo ya dabi ya Kariakoo. Kipigo cha idadi ya goli kubwa inasemekana kikitokea kati yenu, I mean kati ya Simba au Yanga akimfunga mwenzake goli nyingi, basi huyu ambaye amefungwa goli nyingi ndani ya uongozi wake ama wachezaji wenyewe wanakuwa kuna migogoro. Je, swala hili lina ukweli ndani yake?
Ni kweli, unajua club za Yanga na Simba zina watu wengi sana. Na kila watu wengi wanapokuwa wengi panakuwa na mambo mengi sana. Hata huko nyuma ikifungwa Yanga au Simba, ujue mpasuko na mawazo yanakuwa mbali mbali. Sisi kwa Simba tu, hata kwa Yanga imewahi kutokea mara nyingi sana uongozi unapokuwa unafungwa na Simba bwana, kunakuwa na mpasuko wa mawazo. Ni jambo la kawaida, watu wanatafuta sababu, wengine wanatafuta mwanya ya kuwa nao wao viongozi bwana. Kwa hiyo hili si jambo la kushangaza, jambo ambalo limekuwa siku zote linahusishwa na migogoro.
Kwa migogoro mara nyingi ndio inasababisha kipigo cha goli nyingi kwenye michezo ya dabi.
Ni matokeo ya kufungwa yanapeleka mpasuko katika klabu. Kwa mfano kama sasa hivi nasikia viongozi wa Simba wanaonekana kama wote hawafai, na laiti kama wangekuwa wameshinda wangeonekana wazima.
Wangekuwa ni wazuri.
Na sasa hivi labda jogoo ile ingemwangukia Hersi wa Yanga kama ingekuwa imefunga.
Na ingekuwa naambiwa naye hafai.
Sasa hivi angekuwa analinga sana. Hiyo ndio dhana zetu.
Ndio. Bana, sawa, tuzungumzie pia katika maandalizi yako ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. Wewe kama Sunday Manara, ilipokuwa ikitokea unasikia kuna mchezo wa dabi ya Kariakoo, wewe binafsi ukiachana na maandalizi ya timu, ulikuwa unajiandaa vipi?
Mimi kama nilivyokuambia mara ya kwanza, mimi nilikuwa mtumwa ule mchezo. Mapenzi yangu yalinipelekea siku zote grafu yangu ya mpira inapanda, kwa sababu kama mtumwa nilikuwa nautumikia sana. Kwa mfano, nikiona kitu kizuri chochote cha mchezaji mzuri, ajue kile kitu si cha kwake tena.
Kimehamia kwa Manara.
Kitami, nitafanya concentration ya juu, nitajifunza, nitaomba watu msaada wanikosoe, wanielimishe, waniangalie mapungufu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndio tofauti kati ya mimi na wachezaji wenzangu. Wenzangu wanaridhika kwa mastaa. Mimi nilikuwa naridhika ule mchezo naupenda sana, maana jambo lolote la mtu achezaji mpira mzuri mimi ilikuwa mali yangu. Ewa. Kwa hiyo ikitokea graph yangu na kwenda juu, hata katika performance yangu inakuwa vizuri.
Sawa, ukiachana na wewe mwenyewe kuwa miongoni mwa wachezaji bora ambao wanaendelea kuzungumzwa mpaka hivi sasa, mchezaji gani mwingine ambaye wewe binafsi ulikuwa unasema yule naye ni hivyo watu hawajapata kumtilia jicho, lakini na mwenyewe ni mkali zaidi?
Hapana, wako wengi sana. Kwa mfano kama kina Kibadeni alikuwa mchezaji mzuri, Gibson Sembuli alikuwa marehemu rafiki yangu, alikuwa mchezaji mpira mzuri sana. Kulikuwa kina Mambo Sasa marehemu goalkeeper alikuwa nzuri. Wapo wengi bwana. Labda kwa nyote liniangukia mimi kwa sababu
Ulienda Ulaya ama?
labda hilo, labda watu walikuwa wananipenda sana, basi ndio hivyo.
Sawa tu, tuzungumzie basi kwenye hiki ambacho kilikuwa kinaendelea hapa karibuni kuanzia tarehe 8 mambo yalivurugika sana, tukaja tarehe 15 bado mambo yakawa mengi. Mwisho wa siku tarehe 25 mchezo wenyewe ukachezwa ambao umezua taharuki kubwa. Tuanzie kuzungumzia kwanza sintofahamu ambayo imeanzia kutokea hapo, wengi wakilalamikia uongozi, kuvunjika kwa kanuni, tathmini ya uongozi wa ligi kuanzia awali mpaka pale ambapo mechi imekuja kuchezwa ya tarehe 25.
Unajua hapa kuna dhana ambayo haizungumzii vizuri. Huu mchezo wa mpira ni wa sisi watu wote.
Ndio.
Taifa linapata faida nyingi sana kuona kama kuna utulivu kwa kupitia michezo, Napata watu kuzalisha mali zao vizuri kwa kupitia wakati mwinginewe za mchoko wa kazi wa siku nzima, wanapata burudani.
Ndio.
Kwa hiyo ni dhahiri washikadau katika huu mchezo wapo wengi, sio viongozi wa chama cha mpira tu peke yake. Mtu anayekwenda kupeleka kila siku pesa katika mpira, huyo ni mshikadau bwana, lazima apate heshima na stahiki kama watazamaji. Sasa hizi karaha zinazotokea katika uongozi, kwa maana kwamba wao wanakuwa ndio wenye mali ya mpira peke yao, sio sahihi, sio dhana ya TFF.
Ndio.
Yani sio sahihi dhana ya TFF sawa. Hata FIFA haisemi hivyo. FIFA inasema tusiingiliwe katika mambo ya mpira yanayohusu mchezo wa mpira, lakini kwa kuwa kuna dhana potofu kama mchezo mpira usiingiliwe, maana yake sio hiyo.
Na hapo mzee wangu umegusia kitu cha muhimu kweli, labda nikishindilie ili uweze kutoa ufafanuzi vizuri kuhusiana na swala la FIFA kuingilia serikali kuingilia mchezo wa mpira wa miguu. Watu wengi wanaichukulia hii kauli wakihitaji kwamba yani serikali isihusike kwa chochote kwenye masuala ya maamuzi ya mpira. Labda ungeweka bayana watu wafahamu zaidi inakuwaga ni kwa namna gani FIFA ilivyosema kwamba serikali isiingilie mchezo wa mpira.
Serikali isiingilie katika mambo ya mpira panapoingia katika chaguzi, sheria michezo ndani ya sheria za mpira za uwanjani.
Uchaguzi.
Lakini FIFA inafahamu kama mpira huu unachezwa katika taifa lilokuwa huru ambalo linahitaji utulivu, linahitaji heshima, linahitaji hadha na thamani yake.
Amani.
Kwa hiyo wao yale mambo yanayohusu mpira hayo ndiyo yanakatazwa yasiingiliwe. Lakini kwa mfano machafuko yakitokea katika mpira hapa Tanzania itakuwa imeathirika bwana.
Ndio. Serikali ndio inabidi iwajibike hapo.
Na serikali haina lengo baya katika mpira. Lengo lake ni kuhakikisha mchezo uchezwe kama sheria za mpira. Lakini sasa huu mwanya viongozi wa chama cha mpira wana utafsiri tofauti kutishia watu wa mpira wasionekane kama wao peke yao, lakini hawausemi ukweli. Kama ni kuingiliwa, basi wao ndio wamepotosha serikali hata katika chaguzi zao ambazo zimekuwa za kisiasa. Kwa mfano nitakwambia, hakuna sababu yoyote klabu zisiingie katika chaguzi za TFF.
Ndio.
Maana wao ndio mpira, klabu wanazalisha mpira, lakini TFF hilo halisemi. Chaguzi za TFF zinachaguliwa na mikoa. Mikoa si watu wa mpira. Kuna mikoa mingine hamo katika mpira kabisa, hawamo, lakini wao ndo watu wa mikoani wanaichagua TFF, jambo ambalo ni kosa. Bwana, mikoa imeingia kisiasa lakini
Hapo ndo tunakuja kugusia masuala ya endorsement hapo.
klabu wao ndio washikadau, wao ndio wangestahili kuchagua viongozi wa TFF ili wawajibishe. Kama hii migogoro ilivyotokea sasa hivi, kama klabu ingekuwa bwana inaona thamani ya kuathirika kwao, wao ndio ni madaraka ya kuweza kuambia bwana TFF uongozi unakosea, kwa sababu wao ndio wazalisha mpira, wanalea wachezaji, wafanya. Lakini kuna mikoa mingine haina hata klabu lakini wanaambiwa wao ndio wapiga kura wachagua TFF.
Haina hata timu inayoshiriki.
Sasa hapo ndio serikali haijatambua kama hili ni kosa. Na sisi hatuna maana ya kukosoana, kuharibiana. Maana yetu sisi tunataka maendeleo. Bwana, mimi nitarajia TFF katika ubora wangewashika watu wote, washikadau waingizwe katika masuala ya kupata mawazo mbalimbali, tungepata maendeleo makubwa sana katika taifa letu, kwa sababu tunaona mapungufu. Hatuoni wachezaji wa Kitanzania katika klabu sasa hivi kubwa, na TFF haijafanya lolote kukosoa jambo. Hizi timu zetu kubwa kubwa zote hazina wachezaji bwana wanaweza kukaa kulelewa na klabu. Badala yake sisi tunakwenda kununua wachezaji ready made, alafu wanatoka na hela zetu za nje, wakati sisi tuna wachezaji chungu zima na vipaji wako hapa wanashindwa kuendelezwa.
Ndio. Ndio.
Sasa TFF katika hilo halioni kama lina maana, na kukosoleana ambako watu wengi wanaogopa kukosoana. Si na maana ni kutukanana, kukosoana ni kuelimishana. Na unapokosolewa mtu haina maana unatukanwa bwana. Kama unavunjiwa adabu ni kosa lingineo, lakini kuyazungumza watu ambao fikra mbalimbali ndio inaleta maendeleo katika nchi yetu. Lakini bahati mbaya vyama vyetu vya mpira havielewi hili jambo, na serikali imelala usingizi, haijui kama hili bwana halipo sahihi. Sawa sawa, mpira ni wachezaji, mpira ni mchezo wa washikadau sisi wote.
Na kwa migogoro kama hili tokea juzi juzi hapa, hata hicho kiwango cha mpira tunakisemaje kinapanda juu, wakati tumeona kama level ya watazamaji imepoteza imani, imepoteza wadhamini wameathirika. Sasa nani anawaadhibu wale walokosea? Au hakukuwa na mtu aliyokosea? Maana tunaona baada ya mechi tukuisha, kila mtu ameridhika.
Na hapo pia umeniachia swali. Kwa hivyo alaumiwe mtu nani sasa? Nani ambaye anastahili kupewa lawama katika hili tatizo
Serikali imeomba mchezo huu ichezwe na watu wameridhia kucheza, lakini sio maana kama viongozi wasiadhibiwe waloshiriki, alokosa alosababisha mambo hayo aachiwe huru.
yakatokea?
Lazima hatua za sheria zichukuliwe kama desturi ya makosa mengineyo, sababu iwe funzo kwa siku zijazo kwa watu wengineo.
Ambaye amefanya haya matatizo inabidi apewe adhabu moja kwa moja.
Lazima wananchi wajue bwana, hili sije ikarudiwa na sionekane kama mtu siku nyingine atafanya jambo hili aondoke.
Lakini tathmini yako ukiangalia msimu huu, ukiachana labda na viongozi, kuna zile kauli ambazo vile ilikuwa zinazungumza kwamba malezi mabaya hizi timu mbili za Simba na Yanga huenda zimepelekea pia viongozi kufanya nje ya kiwango ambacho kinahitajika kutokana walisha walea. Kwa hivyo ilifikia hatua Yanga na mkomoa Simba na Simba na mkomoa Young Africans.
Mimi nafikiri wakisema malezi mabaya ni kwamba si sahihi sawa sawa, isipokuwa ni kwamba tunakiuka utaratibu, sio kama tumelelewa vibaya utaratibu.
Yuko kwa utaratibu.
Na ule utaratibu umekiukwa kwa sababu watu wametishwa kama chama cha mpira bwana hakisingiliwe katika masuala yanayohusu mpira.
Ndio.
FIFA imetoa amri? Hapana, FIFA imetoa amri katika mambo yanayohusu mpira ndio yasingiliwe.
Na sheria zake.
Lakini utaratibu wa amani na utulivu katika migogoro, FIFA haiwezi kuingilia jambo hilo. FIFA inakataza katika uchaguzi, lakini FIFA vile vile inatoa mwongozo wao chaguzi ende vipi. Sasa hivi tunaona chaguzi za FIFA za chama cha mpira zinakwenda kimikoa. FIFA haijasema chaguzi ende kimikoa, zinaenda ziende kwa klabu, wazalishaji ndio wachague bond nani, wachague associations. Sasa hili jambo halizungumzwi sawa sawa.
Dabi imeleta mambo mengi sana mzee wangu, lakini hii ni dabi ambayo pia inasifika barani Afrika kwamba ni dabi namba 4 kwa ubora. Ubora huo bado unaendelea kuona kwa miaka miwili mbele ijayo.
Siwezi kuona vizuri kwa sababu mimi ningependelea ubora huu ungeshirikishwa sana Watanzania wa asilimia kubwa ya wachezaji katika hizi timu mbili. Lakini tukiangalia ubora wetu tunaosifia sisi ni kwamba hauna kigezo cha ubora. Leo wachezaji wote waliokuwa wageni wakiondoka pale, tutarudi kule kule katika tulikotokea. Na hii tumeiona sasa hivi wachezaji wazuri wapo hapa bwana, lakini hawapewi hamasa ile. Tunaona wachezaji wengine wa kigeni wanakuja kuchukua pesa kisha wanaondoka zao. Sisi watu wetu hawapewi hata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo timu ya taifa Tanzania ambayo inamiliki wa Tanzania wote hawana uwezo huo, na serikali hajapata ufumbuzi wa tiba.
Lakini TFF pia wameongezea hapo kwamba wachezaji wa kigeni inabidi waje 12.
Na
Wameongeza idadi yani kwa misimu hii ya sasa hivi inavyoendelea.
ndio nasema hayo ndio makosa ambayo yalitakiwa lazima yajadiliwe. TFF si washikadau peke yake. TFF ni uongozi wa katika ile washikadau, lakini watizamaji na matakwa ya clubs lazima yahesabiwe kama ni washikadau vile vile.
Ndio. Sawa, lakini tuzungumzie pia kwenye suala la faida za ujio wa wachezaji hao wa kigeni. Wengi wachambuzi wa soka wanazungumzia kwenye suala la kuja kutoa hamasa kwa wazawa na kuona kwamba kumbe inabidi sisi tufanye hivi. Kwa hivyo wanasema ligi pia inakuwa kutokana na ujio wa hao wachezaji wa kigeni.
Asisemi kama wasiji kabisa, lazima nielewe kwanza. Ni kweli wana kamchango kao, lakini kale kamchango kwa na limitation ili hao wanakuja kuleta hamasa na wachezaji wetu nao washirikiane nao kucheza. Kwa mfano mchezaji anatoka nje labda Ivory Coast au anacheza wapi, anakuja hapa, mwisho wa mwaka moja anaondoka na kitita cha pesa, lakini wachezaji wetu hapo watu pesa ndogo, alafu vile vile hapati fursa ya kucheza, kwa hiyo hata maendeleo yanakuwa duni.
Wanalipwa pesa ndogo.
Sasa kama kiutaalam ingebidi TFF tufike kati kwa kati, tuone bwana, okay, wachezaji wa kigeni wawe kiasi kadhaa, ili maanake wachezaji wetu wapate nafasi ya kucheza. Mimi huu ndio mtizamo wangu. Maanake sasa hivi mchezaji wa Tanzania mpaka acheze katika Katika dabi kubwa kama hizi lazima awe katika wachezaji watano wa sita bora katika klabu, vinginevyo hapati nafasi hiyo.
Pati namba hiyo.
Hii sio sahihi.
Unamwona Clement Mzize akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao labda ni wa kuigwa zaidi kwa sasa kutokana na ubora ambao anaonyesha mbele ya wachezaji wa kigeni.
Clement Mzize ni mchezaji ambayo exceptional case, ana nguvu, ana mashuti mazuri, anajua kujiposition sawa sawa, na kila siku graph yake inapanda juu. Lakini huyu ni mchezaji ambaye mwaka juzi tu, si mwaka jana, alikuwa dereva bodaboda bwana, na ukweli ni kwamba hata kuaminika hata klabu.
Ndio.
Sasa wako wengi wengine namna, wako wengi, lakini ni nani anawajua? Nani anawachagua? Nani anawapa nafasi ya kuweza kujitambulisha? Hili ni tatizo bwana. Na wako wengi, mimi nasema wako wengi, wachezaji wengine wapata nafasi ya kucheza bwana. Clement kapata bahati na akaikuta timu ya Yanga nzuri, kwa hiyo ameingia katika kikundi kizuri na amekuja kuonesha ule uzuri wake kung'ara zaidi. Lakini kwa mfano kama Clement Mzize angekwenda labda timu zingine bwana
Ndio.
za wilayani huko, mpaka leo tungekuwa hayupo Clement Mzize, angeshapotea.
Ingekuwa ameshapotea.
Maana yangu ni kwamba bwana, lazima tutafute wachezaji wazuri tuwa brush. Hata Clement Mzize alipokuja Yanga bwana hakuwa mzuri direct moja kwa moja.
Wakampitisha kwanza sehemu. Sawa mzee, tuzungumzie pia kwenye swala la maamuzi ya viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF kwenye swala la kuendesha mpira. Pia nahitaji kufahamu busara zilianza kutumika tangu zama zenu ama busara kwenye kuamua baadhi ya mambo zimeanza kutumika hivi karibuni?
Hakuna kuwa na makosa katika kutafuta busara, lakini mimi ninapendekeza kitu kimoja. Mchezo wa mpira sio wa TFF peke yake au wa Sunday Manara au ni wa sisi sote. Tukaeni katika jukwaa la kuzungumza, kwa sababu wanachojua TFF sio ninachojua mimi na ninachojua mimi sio wanajua TFF. Lakini kama tunakosoana hadharani na watu wakapata kutusikiliza hoja, tukishinda kwa hoja, mimi nafikiri ndio utakuwa ustaarabu mkubwa sana katika mpira wetu. Lakini ukiweza kuwa hutaki kukosolewa, ewa, unaamini unachosema wewe Sunday Manara ndio hicho sahihi, mimi nafikiri itakuwa ni upuuzi. Ili mradi tusitukanane, ili mradi tusivunjane heshima au kuvunjana adabu, lakini kukosoana kwa hoja na watu wengine wapata kusikiliza, huu ndio ustaarabu ambao tunasemea itafikisha kiwango chetu kupanda juu haraka sana. Mchezo wa mpira sio wa Sunday Manara bwana, wako kwa ni wa sisi wote, mimi, wewe na chama cha mpira na viongozi.
Sawa. Wewe kama Sunday Manara unapendelea zaidi zitumike busara na kanuni moja kwa moja ama ziwe zinatumika kanuni moja kwa moja kwenye kuendesha mpira?
Busara zikitumika ina maana hata kanuni zitatumika vizuri, na busara zinatumika ni pale tunapojadiliana openly. Bwana, waandishi wa magazeti wanaitwa, wanakuita kiongozi wa chama cha mpira, wanakuitwa pale, wanaulizwa watu wawili wana debate bwana, alafu watu wanashindana kwa hoja na watu wengine wanasikia hoja na sababu za hoja zao.
Ndio.
Hapo ndipo inatoka busara na ndio ustaarabu, na hapo ndio tunasema tumeendelea. Lakini kama sasa hivi ni kwamba chama cha mpira kinakuja na maelekezo tu, alafu maelekezo mengine ni duni sana katika maendeleo ya mpira, kama haya ya kuwakubali wachezaji 12 waje katika timu yetu ni duni sana katika kupasha kiwango chetu. Sasa lazima tuelimishane.
Na katika huu mgogoro wa Simba na Yanga, inaonekana kama kuna mmoja alikuwa anataka zitumike kanuni, mmoja alikuwa anahitaji itumike busara zaidi. Ndio chanzo cha huu mgogoro kuwa mkubwa. Ndio maana mimi nazidi kuuliza hili swali kwa kurudia kwako mzee wangu, ili nataka baadaye nifahamu nani ambaye alikuwa chanzo cha haya yote yakatokea, yule ambaye alikuwa anataka kanuni zitumike moja kwa moja ama huyu ambaye alikuwa anahitaji kuna baadhi ya maeneo zitumike busara.
Directly huwezi kusema ni nani kakosea na nikapatia, kwa sababu ni wazi mpira unakwenda na kanuni bwana. Lakini ukisema habari ya busara itumike ukaacha kanuni, utakuja kufika mahala utakwama. Sheria lazima ifate mkondo wake. Mtu akikosea anastahili adhabu. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa katika mpira.
Na busara kipindi hicho pia enzi zenu zilitumika pia.
Busara maana yake ni kwamba kufuata, lazima ufuate kanuni, ndio busara yenyewe. Huwezi sema busara itumike mtu alokosea, sema bwana hapa itumike busara bwana, lakini kanuni imevunjwa ikawa ni sahihi. Hapana, kanuni
Kwani busara haiji baada ya kuvunjifu wa kanuni?
Sasa ukishavunja sheria, Sheikh, busara haipo tena, kwa kuwa ulikuwa unajua tayari.
Ah, kumbe.
Ukishavunja sheria bwana, wewe umeiba sheria, nasema bwana ukiiba ufungwe, nasema bwana tumie busara, bwana huyu bwana asifungwe kwa kuwa bwana labda tunamjua baba. Hivyo sivyo inavyokuwa. Sheria inafuata mkondo wake.
Ni kweli Simba walionewa kwenye kile ambacho Young Africans walikishinikiza kwenye walivyoanzisha kampeni zao za hatuchezi, wakahitaji baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru, ikafanyika hivyo, mmoja akasimamishwa kazi na rais wa TFF. Watu wa Simba wengi walikuwa wanasema Yanga anapendelewa zaidi, lakini Simba ni kama ametengwa. Ni kweli haya maneno haya yalikuwa na ukweli ndani yake?
Mimi katika huu mgogoro huu naona makosa kwanza yalikuwa kwenye chama cha mpira.
Moja kwa moja kwenye chama cha mpira.
Kwa sababu sheria ziko wazi kabisa, na kama wanataka kuahirisha mechi, mechi lazima iahirishwe kwa vigezo ambavyo vinastahiki chama cha mpira. Bwana, na ukisema tu kama nazuiliwa kuja watu nimezuiliwa uwanjani, bwana, mimi naona haitoshelezi. Pangekuwa na msiba, bwana, pangekuwa na mvua kubwa sana au disaster sasa, kwa sababu tusisahau kuna washikadau wengine wametoka Musoma, wametoka Shinyanga, wamekuja pale.
Mvua kubwa.
Kuna television company ambayo inatengeneza television company ambayo tayari imejiandaa katika mashindano mbalimbali, na sura yetu ya nje katika mpira huu inakuwaje?
Hasara hapo nazungumzia.
Mtu amekaa anajua Yanga na Simba, niangalie sasa hii swala hili linakaaje? Unasema bwana, mimi nimezuiliwa. Huoni kama hii sio sahihi bwana? Mimi kwa maoni yangu mimi, lakini labda kama nitakuwa nimekosea nitangulize kuomba radhi, lakini naona hii hata kwa akili ya mtu mdogo haijakaa sana, duniani kote hamna kitu kama hicho.
Shirikisho ndio lilifanya mistake moja kwa moja.
Sina uhakika kama wao ndio waliowazuia mlangoni wasiingie. Bwana, waliozuia mlangoni nani?
Huyu aliyezuia watu ndo.
Na kama yupo bwana, na kama yupo aliozuia kweli, hilo jambo lingine siwezi kulithibitisha.
Sawa bwana mzee wangu, tutolee kikosi chako ambacho unaona kilikuwa ni kikosi bora katika msimu huu ambao umetamatika 2024 25.
Siwezi kusema kikosi kamili, isipokuwa naweza kuona kuna, niseme tu labda kuna baadhi ya wachezaji ambao wamenivutia sana katika mashindano haya. Labda nianzie upande wa Yanga, of course kuna Pacome, kuna Baka, kwamba majina siyajui, timu za Singida wameonyesha vizuri sana bwana.
Ndio.
Lakini kubwa ningelishauri mi TFF, huu mpira tuna wengi, tuna elimu katika mpira, watumie wakati mwingine tuwasaidie bwana katika mjadala ya kuweza kuzungumza. Experience yetu ya mpira iko miaka mingi sana, na vibaya kama tukitaka kujivuta kwa nguvu kwenda katika TF, lakini tungeweza kusaidia taifa hili kufika katika mawazo mbalimbali ambayo kama mitizamo kama hii ya kuonekana positive tunayozungumza sasa hivi. Lakini bahati mbaya chama chetu cha mpira katika hili halionekani kama lina maana kwa wao. Ndio kitu kinachotusikitisha zaidi.
Na mchezaji wako bora ambaye unasema kweli wengi wanacheza vizuri, lakini huyu katika msimu huu alikuwa the best zaidi.
Hapana, mimi siko huko, mimi siwezi kujibu hili swali. Naona wengi karibu wamecheza vizuri kutegemea na nafasi zao.
Wote wamecheza vizuri kutokana na
Hiyo labda tuachie viongozi katika mpira, sije kawa napendelea.
wanaohusika. Na mzee wangu mimi nimemaliza. Lolote la kuwaambia watu wa Galaxi Media?
Bwana. Ningesema tu kama mchezo wa mpira ni wa sisi watu wote. Wewe unasikiliza, nitazama, mimi, viongozi wa mpira, tukae tujenge nchi yetu kwa maana ya mazungumzo, maelewano. Wanachojua wao mimi sikijui, na ninachojua mimi sijui, lakini tusivunjeni heshima na adabu kwa maana ya kukosoana. Hapo tutapiga hatua kubwa katika mpira wetu. Asanteni.
Shukrani sana.
Asante.
Yes bana, huyu alikuwa ni mzee wetu Sunday Manara akitujuza kwenye kile ambacho yeye anakifahamu, historia yake ya mpira, lakini pia mwenendo wa jinsi ambavyo ligi yetu ilikwenda mpaka kutamatika katika mechi ya mwisho ambayo iliwakutanisha Young Africans na Simba siku ya tarehe 25. Ameweza kuelezea changamoto ambazo pia zimetokea. Mpaka kufikia hapo tutakuwa hatuna la ziada kutoka kwake. Mimi ni Rama Andano Finest mjini sina shaka. Shukrani sana.